Yo, mambo vipi bana, wananiita mjukuu mfalme, karibu na leo tutakuwa napiga story na one of the biggest comedians hapa nchini Kenya, anaitwa MC Jessy. Mambo vipi bro?
Poa sana kakangu, endelea vipi?
Salama mzee.
E, ndio huyu mimi sasa.
Karibu sana.
Ulikuwa unataka kuniambia nini? Si ulisema Jessy kuja hapa? Haya, ulikuwa unataka kuniambia nini?
Nilikuwa nataka kuambia Jessy, habari yako?
Ehe. Ehe. Yaani hiyo ni kuniambia ama ni kuniuliza? Habari yangu ni poa sana ndugu yangu.
Ehe. Ehe.
Na nashukuru sana, asante kuniinvite hapa.
Yes.
Yeah.
Welcome on our set. So leo tuko na Love Festival ambayo itakuwa inafanyika KICC. One of the people atakuwa pale. Kitu nataka kuanza nayo, Jessy ameonekana katika posta si moja. Atakuwa anajigawa vipi kwanza for leo usiku?
Leo usiku ni planning. Unajua lazima ujipange. Unajua hii itaanza hii time, I'll perform at this time, this one at this time.
Yeah. Yes.
So unaenda pale, unafanya moja unamaliza, unakuja nyingine unamaliza, nyingine pale unamaliza. Pole pole, swift. Alafu pia timu yangu ni noma sana, ita make sure tumefika on time. Yes.
Do you have a chop or something?
Iko chopa ya huku chini yenye nakimbianga vizuri inaitwa Boxer.
Boxer.
Eh.
Ah, bas.
Eh.
Ukitoka location 1 to 2 chap.
Eh, mbio mbio sana. Na niko na mbili, niko na chopa mbili, Boxer na Captain.
Yes.
Eh. Hizo ni nduthi. Eh.
Umesema ikakuwa ni kama brand name ya chopa.
Eh, ni nduthi inaitwa Boxer na ingine Captain. Ikipita hapa huwezi, inapiga kelele. Eh, hawa wasee wananibebanga teke teke. On to the next one.
Yes.
Watu wakingoja nifike na Range Rover. Nafika na chopa Captain.
Kiombe niko hapo kwa kona is literally uko hapo kwa kona.
Ya ukweli eh. Na hiyo kona umelala hivi vizuri. Ehe.
Yeah, so tonight La Festival, it is going down KICC kwanza. This is your first time, time ya ngapi kupanda kwa hiyo stage for you?
He, tangu ianze.
Tangu ianze.
Yeah, this is the fourth edition. So this is my fourth time on Love Festival. And of course, si tumekuwa tukipanga kwani
Ni nyinyi. Lazima.
utapanga show alafu ukose kupanda?
Si unajua,
Sisi tumekuwa tukizipanga. Tulianza kitambo sana.
Yes.
We've always done Love Festivals at KICC, but there was one that happened at Carnival, but that one was called Africa Laughs.
Africa Laughs, yes.
Yeah, it was big. So I've done all the Love Festivals. I've participated in all of them, basically. Tangu zianze. Yes.
Mtu anawatch Jessy sahi anajiuliza relationship yako na Churchill, mlikutanaje na ujamaa?
Huyu ni bro yangu. Eh, yetu, I can't even tell. Si tunapendana tu kiu brotherhood. Eh, tulimitingi kwa choo.
Hiyo ilikuwa ni wapi?
Carnival. Carnival hapo tu kwa choo.
Ulikuwa umeingia hivi shua ukaona.
Mimi nilikuwa nimekazwa na yeye alikuwa ametoka kukazua. So tukameet hapo, nikiingia akitoka niko, "Yo black guy, what's up?" Akaniambia, "Hey handsome boy, what's up?"
Uko
Nikamwambia, "Yeah, itakuwaje?" Akaniambia, "Do I know you from somewhere?" Nikamwambia, "Of course." Na hakuwa ananijua.
Hapo kwanza hiyo somewhere oh.
Tukasimama hapo for more than an hour, tukaongea, tukashare a lot of dreams, tukashare about the industry and all that. Hivyo tu tukaanza tu kuongea.
Yeah.
And then akaniambia, "Ah, you know, this is what I've always wanted to do," and me na mimi nikashare dream yangu.
Yes.
So tukaona dream zetu ziko the same direction, but sikuwa nimemwambia kuna mahali nitaenda siasa, sikuwa nimemwambia, but nikamwambia we are going to do this, this is the industry, this is how we want to take it, this is the direction we want to take the industry.
Align.
And so we crafted a direction towards where we want to go in comedy.
Yeah.
And hapo ndio tukashikana, tukaamua kaende kaende. So tukashikana ki brotherhood, tukasema twende.
Kaende kaende.
So that's why we work together closely. We are partners in a lot of things. We do a lot of businesses together. So yetu is not about, oh, Churchill Raw, Churchill Show, Jessy Junction. No, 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 no. We are investors in the industry and we're going to work together until the last day we breathe on earth.
Yes. Sawa. Hizo hapo umemention show tatu. Jessy Junction iko hapo. That was your kid. Alafu kuna Churchill Raw, alafu kulikuwa na Churchill Show.
Churchill Raw and Churchill Show.
Sio?
Yes.
Hizi tatu kwanza. Churchill, MC Jessy Junction ilikuja ikaingia kwa TV, alafu kidogo tukashindwa tena kumeenda.
No, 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 no. What happened ni tuli produced during the COVID period. And so one media house was interested in it. And so, of course, tukawauzia, that was KTN, tuka work in partnership together. And then at the same time, I still wanted to fulfill something I wanted to do in 2022. I wanted to run for member of parliament, South Imenti constituency.
Yes.
And so I went to do just that. Mi hakuna kitu inaweza kuja on my line of vision nikose kufanya.
Yes.
Kama nimeamua nataka kufanya hii, I will go with it until I see results ni gani.
Yes. Yes.
Okay, it's not what I expected, sawa.
Yes.
Or it's what I expected, then we move on. There's always a vision towards what I want to do.
Yeah, true that.
So I went to do that. So now that Sikuingia parliament as expected, nitaingia the next one.
Kuingia. Yes.
Nikaona let's continue. So now we'll continue with all of them.
Yes.
We'll continue with all of them. We'll make sure they're on air. The space for content iko kubwa sana.
Kabisa.
So we're still going to do all of them. The Churchill Show, Churchill Raw, Jessy Junction is still, people still want them, and so we are going to give them.
Do we have a timeline to when they are coming back?
Oh, watch 2023.
Especially Junction.
We watch it 2023. Big things are going.
Leo ni tarehe ngapi? 12, 10.
Big things are coming.
So tuko na 20 days hapo mbele.
Yes, utaona tu. Si utajionea. Now, ushaanza kujionea. Si ndio ila festival tonight.
It is happening.
Sasa wewe unangoja end of the year na tunaanza leo.
Yeah, leo.
Tunaanza leo jioni, ndugu yangu. 31st tuko na show ingine ya kucross over, ama hujaalikwa?
Ah, bado. Wait.
Tutaitangaza leo, a big show at the Garden City.
Oh, they have.
Yeah, crossing over party. Bado hiyo lazima ihappen.
Yes.
So si tulishaanza 2023 yetu inaanza tonight. Tonight is when we start.
Because a lot of things zitakuwa zinaannouncewa za zitakuwa zinafanyika.
Yes, but we are starting tonight. Our 2023 starts tonight.
Nice. Umeongelea siasa kidogo, acha turudi hapo before tuingie kwa other topics. For you going into politics hiyo time, ukakuja ukatuambia kwamba ulikuwa katika chama haikuenda venye ulikuwa una expect, then ukahama kidogo ukasema nimeacha, ukasema I'm not going to run, then along the way ukasema I'm going as an independent. Nini ili prompt your move?
Hiyo siasa iliisha hiyo. Na tukamaliza na president akashinda na tuko na yeye bado ni best yetu. Now we are pushing something different.
Yes.
The opportunity we have to work with the President William Samoei Ruto.
Nice.
We are pushing because one of my mission to go into politics was also to help the young people in this country. I've been in the creative industry for a while now, together tukiona kina Churchill. Si tumejitengenezea sheria zetu kwa comedy industry. And if you can see the vision that we had, inaenda ikifunguka pole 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 pole.
Nice.
When we started, we grew a lot of comedians so that industry ipanuke na watu waheshimu pia hii talanta na waone pia you can grow.
Yeah.
Mtoto wako akikuja kuna talent, you want to grow this way, there's a channel towards it. Tukajiweka pia si tukakuwa too modest.
Yes.
And so it worked.
Yeah.
And now, do you know how it has worked? We have many comedians. Sahi tuko na show leo, kuna ya Mammito, kuna ya Captain Otos kesho, kuna ya Nasra.
Yeah. Nasra.
So, and all these shows zimetokana from what? The egg ya comedy industry pa kubust.
Yes.
And that was our mission.
Yeah.
We wanted comedy it take over. And see, it is. When you go online, utapatana kina Crazy Kennar, kina Flaqo and all that. Comedy is what is taking precedence. Hata ishapita mziki. When you go to influencers, wale wana make poa pesa vizuri ni kina nani? Wenye wanadu vitu funny.
Yes.
Everyone wants to be funny.
Yeah.
So we wanted to regularize this industry because hatuna regulator.
Yes.
Tuko freelance, all of us. But we are some of the pioneers besides kina KJ, kina Nyambane and the likes, and kina Steve Muturi, the ones that were ahead of us. We were not born then. Tukaona sasa na si tuko na opportunity.
Yeah.
Why not mimi na mimi nitumie hii nafasi niko nayo tuende to push for regulations? We've been asking people in parliament to help us.
Yes. Yes.
But wengine hawajatufanyia.
Yeah.
Unaona? Tuka struggle sana. Then nikajiambia, since I have this idea of the regularizing our industry, to have a regulator, to have an authority, to have a council, why not go? So that is why I went for a political seat, so that tukiingia pale ndani, we help the creatives in the whole country.
Yes. For political seat.
Kwa sababu as a member of parliament, you have a national duty to the country.
True that.
Na ni ya vijana. That's what I was targeting.
Yes.
Unaelewa? So that was what was driving me there. Besides also helping my people back home, that was secondary.
Yeah.
Ku run a constituency, since I have many friends who are members of parliament, I've seen it's not a big deal.
Yeah.
What I was looking at is do it as a member of parliament, but there's a national duty. So there was a bigger picture toward to it being a member of parliament.
To it.
Okay, haikuenda vile nilikuwa nataka. No, then the vision doesn't stop. What do you do? Now that I thank God I was affiliated to Kenya Kwanza and the president.
Yes.
So I work with him in that side to end to make sure there's a Creative Economy Council of Kenya. That is the regulator body for the creatives in this country. And so far, we've made a lot of progress.
Yes.
There have been consultations with the wonderful CS Ababu Namwamba, with the PS Jonathan Mueke. So we have actually made progress. There was a creative summit the other day. You should have come uone vile mambo ilikuwa nafanya. Public participation imekuwa.
Yes.
So it's about going into making sure our industry imekuwa na one house whereby we will be doing our business. And that is the creation of the Creative Economy Council of Kenya, na itakuwa during this time ya hii serikali.
Nice. Council. Because you put up a poster, if I remember well, on Instagram the other day, saying that the trust you have in Kenya Kwanza government and all the things that doing behind the scenes, you see this coming to happen. Probably kuna timeline ya when this is going to happen for the creative industry specifically.
Yes. Yes, tumekuwa na a lot of consultations with the government, and so far what we've done with the committee ya parliament under the deputy chair, Honorable Muli, MP Matungulu, is we want to shorten the time ya ku propose a bill, which is a private bill.
Yes.
We just make sure it comes through the committee. When it comes through the committee, the time is shorter.
Yes.
So next year, from April thereabout, tutaona results that the creation of the regularization of the industry yenye tuko. The Creative Economy Council is intertwined with the digital economy. So the president, angalia sahii anafanya nini? Kupush maneno ya digital and innovation.
Yes.
And the same way, hii pande ya creative iko, si you make pesa through what? Digital. Hii show inaenda wapi?
Digital.
Digital.
Yes.
Na si kuna do kwa yenyewe.
Yeah.
See, that is digital economy that has been brought by the creative economy.
Yes.
So they are intertwined. And that's why I have so much faith in the president delivering when it comes to this, because during the campaigns tuliongea vitu mingi sana, tukamwambia this is what we propose, hii ndio ita work for industry. Na for me alikuwa ananiuliza, huko industry yenu ni nini mnatakanga, shida inakuanga gani?
Yes.
I explained everything, and I know he's going to fulfill it by first of all ametuonyesha signs by creating hiyo Ministry of Youth, Sports and the Arts. Haijaikuwa the arts, na hapo ndio iko.
Yes.
Wait and see.
Hapo ni vizuri.
Na hiyo ndio agenda yangu, na bado vision iko towards making sure we do this for the rest of the generations that are coming after us.
Yes. Yeah. Yes.
Yes. But tonight, Love Festival on stage, MC Jessy.
It is happening. MC Jessy.
Itakuwa noma sana. I've missed the people, I've missed the stage. It's gonna be big. It's gonna be great. Wacha niende sasa hata mimi nitayarishe, si ndio?
Lazima upige ngoja kwanza kabla uende, nataka nikuibie tu pale.
Itakuwa noma sana. Ehe.
Tunataka kujua. Before you hit the stage, what is the one thing that unafanyanga backstage alafu ukiingia pale una ensure you kill it?
Sasa pale lazima ujitayarishe. Comedy si ati unaamka unaenda unafanya.
Yeah.
You have to get ready. You have to prepare.
Yes.
Vinoma sana. Na urehearse. And then after that, pray.
Yes.
Pray. Na itaweza. Yeah.
Mtu atajiuliza, comedians, do you write your jokes down? Wale tujui.
Comedy uamkangi ufanye.
Yeah.
Yes. It's a creative sector.
Yeah.
So hii lazima, hii kwanza hii ndio ile noma sana.
Yeah.
Lazima usome, lazima uwatch, lazima urehearse.
Yeah. Yeah.
Yes. Lazima.
Yes.
Na kama Love Festival, haiwezi take less than 2 weeks ku prepare.
So 2 weeks into preparation.
2 weeks ndio prepare upate content ya 20 minutes.
Yes.
Yes. That crazy, my brother.
Nice one. Yeah.
It's that crazy. You need to rehearse. Hata hao wote umeona wametoka nje, outside the country and all that.
Yes.
Enda sahi unaona wameshaenda. Wameenda kufanya nini? And they're internationals.
Rehearsal.
Yeah, they got to put the content together and all that. You got to be ready. You got to know your craft. Kama hauko ready, utafanya tu kosa kosa.
Yes.
Yeah.
Hapo sawa.
Kabisa.